Karibu katika channel ya Shabani Tech Swahili. Leo nataka nikufundishe namna gani unaweza uka export video yako kwenye CapCut. Umeedit video yako vizuri, sasa unataka ku export au save. Yeah. Kwa sasa ku export au kusave, kwa mfano mimi nimetengeneza video yangu, nimeedit baadhi ya vitu, nimeongeza vitu vitatu kwenye hii video, nataka sasa ni export. Unaona? Kwa mfano hapa mimi nimeadd kitu directed by na nimeadd subscribing button. Unaona? Sasa nataka ni export kwenye hii CapCut yangu. Unaona? Ngoja ni play video muione. Unaona? Sasa nataka ni export hii video. Nataka ni export baada ya kuedit. Kwa hiyo export nafanyaje? Unaenda sehemu ya export huku juu, una click. Itakuleta kama hivi. Unaona? Itakuleta kama hivi. Sasa kuna sehemu ya hii sehemu ya kuedit cover. Manake hii appearance ya mbele unataka uiedit uweke nyingine au unaiacha hiyo hiyo, si ndio? Ukisema uedit maana yake utaamua sasa kuchagua wewe kwamba uta select from video, hiyo video unachagua cover nyingine. Kwa mfano cover nataka iwe hii hapa, iwe hii, iwe hii hapa, iwe hii, si ndio? Yeah, lakini sasa sisi tunataka tuiache tu ilivyo, kwa tuta cancel. Maana cover yetu itabaki hivi hivi, tutaibadilisha. Haya, kuna title. Title maana yake video yake title yake itasomekaje, si ndio? Kwa mfano mimi nasema labda end, nasema labda end video, maana au niseme exporting video. Haya, export tu maana yake inajisave wapi? Naona kwa mfano mimi default huwa inaenda kwenye videos. Naona video zangu napo nili zinaenda kwenye videos. Kwa hiyo utachagua kama unataka kwenye desktop utachoose hapa, lakini mara nyingi zinaenda videos. Naona kwa baada hapo mimi nita cancel. Haya, kwenye video exporting sasa sehemu ya resolutions. Resolutions maana yake unachagua kuna 480p pixel, 720, 1080, kuna 2K hadi kuna 4K. Naona unazidi kwenda kwenye high resolution, maana yake hata quality ya video inaongezeka. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano mimi nataka ni export labda 1080, nita click kwenye 1080. Bitrate recommended, unaona bitrate atumia recommended, sawa, kwa sababu yenyewe itakuwa by default, yenyewe itakuwa inaangalia kama bitrate kutokana na hii resolution aliyochagua au kutokana na codec, hata inatakiwa atumie ipi, si ndio? Kwa utaacha hapa kwa default. Codec pia tunatumia hii H2 H.264. Unaona, naachana nayo. Format unachagua kama ni format ya movie, kama ni format ya MP4. Mara nyingi tunatumia MP4, kwa unaacha kama ilivyo. Frame rates yani nimekwambia itakwambia kule. Sasa frame hii frame per second, frame rates per second yenyewe itategemea na quality ambayo umechagua huku, naona itategemea na bitrate ambayo umechagua huku, naona. Sasa kwa mfano unataka export na audio, unataka export na audio, maana yake uta click hapo, itatoka na audio ambayo itakuwa ni MP3 au utachagua wewe ni aina gani, lakini sisi hatuhitaji export na audio. Audio maana yake itakuja video tofauti na audio peke yake. Maana kama mtu akitaka kuplay audio atacopy file la audio, akitaka kuplay video atachukua file la video, lakini sisi hatutaki iwepo audio, kwa tuta uncheck. Yeah. Baada ya hapo, kwa mfano nikisema nibadilishe hapa kwenye 1080 niweke 720, unaona yeah. Hapa kwenye half frame per rate labda niweke 50, unaona The current frame rate is the same as that of the project, changing it may affect your video quality. Kwa hiyo nimwambia frame rates per second inategemea na resolution ambayo umechagua. Unaona? Kwa mfano nikisema nirudishe hii 30, unaona? Kwa maana yake kama quality inavyozidi kuwa kubwa, maana yake hata frame rate tunatakiwa iwe kubwa. Lakini kama quality labda ni ndogo au ni ya kawaida, hata frame rate inatakiwa ya kawaida. Maana yake huwezi ukaweka 720 afu frame rate ya 60, ya 50, hapana. Labda niseme let's assume naweka labda ya 4K, si ndio? Angalia tuchague ya 50. The current frame is the same as that of the project, changing it may affect your video quality. Inaweza kukubali, lakini video quality kuna muda itakuwa slow, ile video itakuwa slow kwenye movements. Kwa hiyo nakushauri hapa, mara nyingi tunatumia kama hizi hapa ya kwa mfano nataka nichukue, no, nataka nichukue tu hii 1080, alafu nitachukua frame rates per second ya 30 ambayo ndio mara nyingi natumia. Baada ya hapo, kama nataka kurun copyright check, utarun copyright check, maana yake unaangalia kama video hii umeicopy somewhere, lakini sisi hatuta check. Naona haya, bado tuta export. Export maana yake hapo utasubiria sasa video yako ifanye nini? Imalizike ku export, tutaisubiria then uone baada hapo end product imekaaje. Baada hapo uta click sehemu ya open folder hapa. Uta click sehemu ya open folder, maana yake itakupeleka sehemu ambayo video imejisave ni hapa hivi. Kwa hiyo uta click hapo, unaona video yangu ndio hapo tengeneza. Simple to just, kwa sababu inakuwa inaonyesha how we have adding some effects. Kwa natumaini hapo umenielewa. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe my channel, kuangalia video zingine zinazofuata kuhusiana na video editing. Yeah, asante sana.